Natumaini mzima wa afya kwa kwenda kufuatilia katika chaneli yangu ya YouTube Eliud Ishengoma, na Facebook Eliud Ishengoma, Instagram Eliud Ishengoma, TikTok Eliud Ishengoma. Kuwa mmoja wao ambao upita na makala hizi. Kitu kimoja ambacho nataka nikukumbushe leo ni kwamba watu wengi wameshindwa kufika wanakokwenda ni kutokana na kufikia kwamba maisha yapo. John Lim alisema kwamba maisha sio kwa sababu una nafasi ya kuyafanyia kazi, no. Maisha ni mabadiliko. Life is not by chance or success is not by chance. Hapana. Life or success is about changes. Mabadiliko ambayo unayafanya kila siku kwenye kile ambacho unakifikia kukifanya, hayo ndo mabadiliko yako na hayo ndo mafanikio yako. Kwa hiyo kuanzia leo uweke mabadiliko fulani. Watu wengi wameshindwa kuwa na ile kitu ambacho kinaitwa consistency. Wanakaa wanagailisha mambo, wana procrastinate mambo. Ukikaa unagailisha mambo, kumbuka unarudi nyuma. Kwa kuwa ni mtu mmoja wapo katika wale ambao wameshaweka malengo yao na wanajua kuna kitu ambacho kila siku kinawanyima usingizi. Endelea kukifanyia practice, mazoezi. Mazoezi siku zote, hata wachezaji anaamka asubuhi anaenda uwanjani anafanya mazoezi. Hicho kitu kinamjengea umahiri na kuwa imara katika swala fulani. Mtu yeyote, yani hauwezi ukafanya jambo moja hapo hapo ukafanikiwa alipo. Yani lazima mtu ujifunze hicho kitu. Fuatia mtoto mdogo. Mtoto mdogo anaanza kutambaa, anatoka kutambaa, anaanza kukaa, anatoka kukaa, anaanza sasa kwenye kutembea sasa ndio anatumia nguvu nyingi sana. Anajaribu, anaamka, anainuka, anainuka. Kwa hiyo unaweza kujaribu hata mara 100 mara ngapi, lakini usikate tamaa. Ipo siku, na wote ambao wamevumilia katika mtindo huo ndio wale ambao wamefika hatua ya kufanikiwa sana. Kwa hiyo usiwe mmoja wale watu ambao wamekuwa watu kukata tamaa, no. Jiwekee umahiri kwamba mimi naenda kufanya jambo fulani, na hakikisha jambo unalifanya kweli. Unaliandika chini, unakuwa unalifuatilia kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Endelea kufuatilia, ushare kupitia kwenye akaunti hii hapa, lakini usave pia, unaweza kuwashirikisha watu wengine wakaweza kusubscribe hiyo channel. Asante sana.